Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah Rabbul Alamin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, kaifa yakunu almuslimu fi Ramadan, aweje muislam katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Katika jalsa zilizopita tumezungumza katika mambo ya kushindania ni kulazimiana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Quran. Katika halaka yetu ya leo tutazungumzia atanafusu fil khairat, kushindana katika mambo mbalimbali ya khairi. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao tunatakiwa tushindane sana katika khairi, na hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah jalla wa ala ametutaka tumfanye mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni kiigizo. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah asema hakika imekuwa kwa mtume wa Allah, mtume wa Allah amekuwa kwenu ni kiigizo chema kwa yule ambaye anataraji kukutana na Allah jalla wa ala, anataraji siku ya mwisho ipo, basi na amfanye mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo kiigizo chake. Ndani ya Quran yamekuja maagizo mengi sana, zimekuja ayati zaidi ya moja zikitutaka tushindane katika mambo ya kheri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kama ilivyokuja katika surati al-Mutaffifin aya ya 29. Katika hayo mema na washindane wenye kushindana. Tusishindane katika dunia hii. Dunia Allah anampa amtakaye na asiyemtaka. Hii dunia lau ingelikuwa na thamani, basi wenye kumkufuru Allah, wenye kumuasi Allah wasingepata chochote, lakini bilaks waweza kukuta hao kwa dhahiri ya maisha ya dunia tunaona wana maisha yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba dunia haina thamani, ndio maana anapewa yoyote yule. Lakini kama kuna pahala pa kushindana, basi tushindane katika khairat. Ukimuona mtu amekushinda katika dunia, we mshinde katika akhera. Huo ndio ushindani uliokuwa mzuri. Lakini vile vile Allah jalla waala katika surati Al-Waqi'a anasema was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabuna fi jannati an-na'im. Bado Allah anatuhamasisha, anatuita katika kushindana katika khairat. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala na maneno yake anasema as-sabiquna fi dunya fil khairat ila al-khairat, wale wenye kushindana katika dunia, wale walioko mstari wa mbele hapa duniani, fil khairat, katika mambo ya khairi, humus sabiquna yawma alqiyamati ila aljannat, hao ndio watakuwa safu za mbele, hao ndio watakuwa mbali kule mbele siku ya kiyama katika janna. Kwa hiyo wewe jenga tu tabia ya kujibakisha nyuma, wewe jenga tu tabia ya kheri zinatangazwa, unasema hizo ni za kina fulani, kweli zitakuwa za kwao, lakini pia uwe tayari kuwaona siku ya kiyama wako mbele kule, wako katika safu za mbele katika jannat, katika makazi ya peponi yaliyokuwa mema, ambayo ndiyo umnia wa ghayatu kulli mu'min, ndiyo lengo kuu namba moja la kila muumini, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo as-sabiquna fi dunya ila alkhairat, wale wanaokuwa mstari wa mbele hapa duniani katika kheri zikitangazwa, jamani kuna hiki, jamani kuna hiki, jamani kuna fursa hii watu wafanye, jamani kuna majukumu haya, wewe jitoe, jifanye uhusiki, jione kwamba wewe sio unayekusudiwa, lakin tambua hao humus sabiquna yauma alqiyamati ila aljannat, hao ndio watakuwa wa mbele kabisa siku ya kiyama katika janna. Bali Allah jalla wa ala madaha anbiyaahu bihadhihi sifati alhamida, Allah amewasifu manabii na mitume wake kwa sifa hii iliyokuwa njema, sifa ya kuwa mstari wa mbele katika khairat. Anasema Allah jalla wa ala katika surati al-Anbiya aya 90, innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Innahum, hakika wao, huku nyuma aya zimewataja waja wema manabii na mitume, kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wanaharakia mambo ya khairi, walikuwa mstari wa mbele katika khairat, walikuwa hawaachi fursa ya khairi ila wanaifanya. Kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wanakimbilia, wanakwenda mbio katika khairat.
Wayad'unana raghaban wa rahaba, na wakimwabudu Allah jalla wa ala, wakimuomba pamoja na ibada zingine, raghaban, kwa hamu, kwa tamaa ya kuyapata mazuri aliyoandaa Allah jalla wa ala kwa waja wake wema, wa rahaban, na kwa hofu, wakifikiria adhabu za Allah, hasira za Allah, wakifikiria mateso makali ya Allah jalla wa ala, wanaona kwamba hawayawezi. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa ni wenye kuhushui, ni wenye kunyenyekea, ni wenye kutuogopa, yani walimuogopa Allah jalla wa ala kikamilifu. Alhasil, Allah jalla wa ala wasafahum bilmusara'ati ila alkhairat, Allah amewasifu kwa kwenda mbio na kufanya haraka katika mambo ya khairi. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, badiru bil a'mal. Hizi ni nasaha nzito anatupa mtume sallallahu alayhi wasallam. Badiru, fanyeni haraka, kimbilieni, wahini. Badiru bil a'mali fitanan ka qita'i layli almudhlim, fanyeni haraka kuyaendea ya khairi. Kwa sababu gani ya Rasulallah? Fitanan, kuna fitna nyingi zinakuja huko mbele. Ka qita'i layli almudhlim, kama kipande cha usiku wenye giza. La haula wala quwwata illa billah. A'adhana Allah wa iyyakum min alfitan. Allah atukinge sisi na nyinyi na hizi fitna. Mtume anasema fursa zikiwepo fanyeni kheri. Fursa zikitangazwa usisite site, usijiulize mara mbili mbili, fanya kwa kadiri ya uwezo wako kwa wakati huo, na usije ukaiambia nafsi yako baadaye nitafanya, ikitokea nitafanya tena, inaweza isitokee. Badiru bil a'mal, fanyeni haraka kuyaendea matendo mema. Fitanan, kabla hazijaja fitna zilizoko mbele zinakuja. Kaqit'i llaili lmudhlim, kama kipande cha usiku wenye giza. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, anapambaukiwa mtu na asubuhi yake akiwa ni muumini, lakini mpaka inafika jioni ashakufuru. Subhanallah. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, na inafika jioni pengine bado alhamdulillah yuko salama katika imani yake. Wa yusbihu kafiran, anapambaukiwa asubuhi tayari ashakufuru. Yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya, akhrajahu al-Imam Muslim. Nini kinamfanya kufuru? Yabiu dina, anauza dini yake, bi'aradin min ad-dunya, kwa thamani ndogo, kwa thamani ndogo ya dunia. Ndugu zangu katika imani, Allah atukinge na fitna zinazoweza kuwa ni sababu ya kuuza dini yetu. Allahumma amin. Linakuja jaribu, yanakuja mambo mazito, unatazama dunia unaiona mbele yako, lakini gharama yake ni kuiuza dini. Kuiuza dini vipi? Unaweza usinielewe. Yanakuja mambo yanatengua akida yako. Mfano, wafanya biashara, unafika wakati unaona kwamba unakutana na mtu pengine ulikuwa unajua hali yake duni na hivi, Allah amempa katika dunia, akwambia wewe utasubiri sana, wewe na tauhidi yako utasubiri sana, hizo pesa utazisikia tu, hayo magari mazuri utatuona tukiendesha sisi. Nini? Njia iko hapa, shortcut. Nini? Kuna mtaalamu. Nini? Kuna riba. Utakwambia riba inalipa. Tazama mimi, unaijua hali yangu sasa hivi, alhamdulillah, nimeshajenga nyumba na nyumba kadhaa, biashara zangu zinakwenda, magari yangu unaona ninayoendesha. Unasema kweli, sasa hapa nimechelewa. Unauza dini yako. Nasalullah salamata wal afia. Idhan madha au kaifa nakunu fi Ramadan? Natasabaqu fil khairat, tushindane katika kuwekeza katika kheri mbalimbali. Miongoni mwa fursa za kheri katika mwezi wa Ramadhan kuna fursa zinatangazwa za da'wa, kuwekeza katika mambo ya dawa, watu wanakwenda kulingania watu wanafanya kazi za dawa, hawana mishahara, hali za walimu zinajulikana ni ngumu, mashekhe hali zao zinajulikana ni ngumu, dawa vijijini inajulikana ni ngumu, misikiti hakuna vijana wa kwenda kukaa huko kusomesha, hali ni ngumu. Lakini kuna watu wana pesa zao, wako hapa mjini wametulia, lakini pengine wanaweza kuwa wanadhamini vitu vingine vya kipuuzi puuzi. Watu wanashindana kuonyeshana fakhri katika hafla mbalimbali, watu wanashindana kudhamini mipira. Hivyo ndugu zangu katika imani, badiru bil a'mali fitanan, Fanyeni haraka, kimbieni, nendeni mbio kuwekeza katika matendo mema kabla ya hizo fitna hazijafika. Ndugu zangu, jambo jingine, kaifa yakunu almuslimu fi Ramadhan, ni kutengeneza ghurafun fil janna. Jitengenezee makazi yako peponi. Ghuraf, vyumba, uwe na apartment nyingi huko duniani, hapa dunia, huko akhera. Hapa duniani kuna watu masha Allah, hatusemi ni vibaya, Allah amewaruzuku. Unafika pahala unaweza ukapita, zile apartment ni za fulani, Allahu akbar, kuta ni nyumba za maana, ziko katika eneo la maana. Unapiga hesabu unasema naam, Allah amempa, ni kheri, sio vibaya, lakini unanufaika nazo. Ukiwa na apartment hapa duniani, tengeneza apartment akhira katika janna. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardah anasimulia ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, ananukuu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, inna ahlal janna yatarauna ahlal ghurafi min fawqihim kama yatarauna al-kawkaba ad-durri al-ghabir fi al-ufuqi min al-mashriqi aw al-maghrib litafaduli ma bainahum. Inna ahlal janna, asema Mtume, hakika watu wa peponi, yatarauna al-ghuraf min fawqihim, watakuwa wakionyeshana zile apartment kule juu yao, wanaangalia, unaona ile ni ya fulani bwana, unaona ile pale ni kwa fulani, kama watu wanavyoonyeshana al-kaukab, kuonyeshana sayari au mwezi au nyota zile zenye kuwaka sana, watu waonyeshana, yani unamuonyesha tu mtu anaona direct, aidha upande wa mashariki au magharibi, maana hao wako juu, wako sehemu za juu nzuri, darajat, wako kwenye kusur. Ndugu yangu, hizi zinapatikana. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tilka manazilul anbiya la yablughuha ghairuhum, je, hizo ghurafu ambazo watu watakuwa wakionyeshana hizo ni daraja za manabii na mitume, hawawezi wengine kuzifikia? Qala bala. Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin, muttafaqun alayh. Mtume anasema hapana, rijalun, hizo nafasi, hizo ghuraf, hizo apartment, vyumba vizuri vizuri katika janna vya juu watu wanaonyeshana ni vya watu rijalun, vidume, amanu billah, vidume hivi vilimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumwamini, wasaddaqul mursalin, wakawasadikisha mitume yale waliokuja nayo, wakayashika, wakayasadikisha, wakayaishi. Allah jalla waala amewapa hizo ghuraf. Fahris ayuha almubarak ala darajati alula min aljanna, pupia ewe ndugu yangu ambaye umeidiriki Ramadhani ya mwaka huu, hujui Ramadhani ijayo kama utaidiriki. Pupia, pupia kutengeneza darajat, levo za juu katika janna. Hadithi ya Abu Huraira, Mtume asema, Abu Huraira anasimulia, anasema fuqaraul muhajirin, wale maskini mafakiri katika watu waliohama kutoka Maka kwenda Madina, siku moja wamemwendea Mtume swalla sallam, wakamwambia ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, ewe Mtume wa Allah, matajiri wametupiga bao, wamekwenda na malipo yote. Dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula wan naimi almuqim, watu wenye mali zao wamechukua daraja za juu na neema zenye kubaki. Faqala wama dhaka, Mtume akauliza kwa nini, mbona mwasema hivyo? Qalu, wakaambia Rasulullah, yusalluna kama nusalli wayasumuna kama nasum wayatasaddaquna wala natasaddaq. Hawa ndugu zetu wametushinda, wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, lakini wanatoa sadaka, sisi hatuna cha kutoa. Wayatiquna wala nu'tiq, wana mali wanaweza kuwakomboa watumwa, wanaweza kuwakomboa wafungwa wakapata ujira, sisi hatuna uwezo huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kuwaliwaza, Afala uallimukum shay'an, mwaonaje nisikufundisheni kitu? Tudrikuna bihi man sabaqakum watasbiquna bihi man ba'dakum, niwafundisheni mambo ambayo mkiyafanya mtawadiriki hao waliokutangulieni na mtawaacha mbali watakaokuja baada yenu. Wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sanaa mithla ma sana'tum, na hatotokea mmoja yoyote akawa bora kuliko nyinyi ila atakayefanya kama mtakavyofanya nyinyi. Qalu bala ya Rasulullah. Wameondoka watu wenye nafasi zao kwa ujira uliokuwa mkubwa, na sisi hatuwezi kuwadiriki, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaliwaza ambia, nisikufundisheni mambo ambayo kama mtayafanya mtawadiriki waliokutangulieni, lakini kadhalika mtawatangulia watakaokuja baada yenu. Wakasema tufahamishe ya Rasulullah. Mtume akawaambia tusabbihun watukabbirun watuhammidun dubura kulli sala 33 marra. Subhanallah. Mtume anawaambia mtasema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, dubura kulli sala, kila mwisho wa swala. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Dubura kulli sala, kila mwisho wa swala mara 33. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmewadiriki na mtawaacha watakaokuja baada yenu. Mafukara au waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, maskini hao mafakiri, wakarudi baada ya muda, wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia ya Rasulullah, samia ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna. Angalia hapa, nataka kuonyesha almusabaqa, atasabuqu ila alkhairat, kushindana. Kwambia Rasulullah, ndugu zetu nao sasa wanafanya kama tunavyofanya, wamesikia habari uliotuambia na wao wanafanya. Mtume sallam akasema dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hizo ni fadhila za Allah anampa amtakaye. Ndugu yangu katika iman, katika mambo ya kupupia katika masiku haya matukufu, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiache ulimi wako kumtaja Allah kila wakati. Na hizi adhkari ambazo ametufundisha Mtume, adhkaru sabah, adhkaru lmasaa, adhkaru naum, adhkaru lkhuruj, adhkaru dukhul, zile nyiradi ambazo tumefundishwa shikamana nazo, lakini hata zile nyiradi baada ya swala kama hizi ambazo nimezielezea. Kwa hiyo nihitimishe darsa yangu ya leo kwa kusema kwamba tushindane katika kheri, tuwe na pupa kuwa tutafute nafasi za juu. Usifanye alafu ukaiambia nafsi yako umefanya pakubwa sana, kwa hiyo umevuna pakubwa sana. Hapana, bali kuwa ni mwenye kuyadharau matendo yako kutakupa presha na hamasa ya kuendelea kufanya zaidi, na kwa kufanya hivyo unaitunisha mizani ya hasanati zako. Namuomba Allah Jalla waala atujalie katika wale ambao wanasikia na wakafuata yaliyokuwa mazuri, kama ninavyomuomba Allah Jalla waala atutakabalie swaumu zetu na ibada zetu zingine zote, atuonee huruma, atusamehe makosa yetu, atudumishe katika taa na atupe mwisho uliokuwa mwema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.